Rais Magufuli awaongoza mamia ya waombolezaji jijini Dar es Salaam kuaga mwili wa Ruge Mutahaba.
Kuondoka kwake kwa kweli ni pigo.
Baadhi ya wachambuzi wasema kurejea kwa Edward Lowassa CCM ni kutokana na kukosa alichokifuata upinzani. Bana asema ni pigo kwao. Naam, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Ronji, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili utupate, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Rais Dr. John Magufuli ameongoza maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake kuaga mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa uzalishaji na vipindi wa Clouds Media marehemu Ruge Mutahaba katika viwanja vya Karimjee, ambapo mwili huo unatarajiwa kusafirishwa kesho kuelekea Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya maandalizi ya mazishi yatakayofanyika Jumatatu katika kijiji cha Kiziru. Taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Nyuso zilizojaa huzuni, vilio, majonzi na hata baadhi yao kujikuta taabani kutokana na kutoamini kwamba kipenzi chao hayupo tena duniani.
Hapa ni Karimjee jijini Dar es Salaam. Viongozi wa serikali, wanasiasa, wasanii, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wamefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kuuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba.
Hadhara hii iliongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kutoa heshima za mwisho, na tulipata wasaa wa kumfahamu walau kwa kiasi marehemu Ruge Mutahaba kupitia wasifu uliosomwa na mwanaye.
Pengo lake linaweza lizibwe na mtu mmoja, lakini kama kila mmoja aliyeguswa hapa akichukua somo hili na kuamua kwa dhati kwamba yeye atajaribu kugusa angalau Watanzania wawili watatu, sote kwa umoja tutaweza kuziba hili pengo na nchi yetu tutaenda kusogea mbele.
Ni siku iliyotawaliwa na mazingira magumu, na kila aliyesimama hapa alimwelezea marehemu kwa namna tofauti tofauti.
Leo ndio nimejifunza kwa nini toka tumepata taarifa hizo siku nne hii, nafikiri siku nne hizi za msiba, Watanzania wamebubujikwa na machozi mengi sana kila siku.
Nina habari njema kwenu. Habari yenyewe ni kwamba Ruge hajafa. Ruge hajafa kwa sababu roho haifi, na mtu ni roho. Mwili umetoka, mwili ni kasha tu la roho. Alikokwenda tutazika mwili wake, lakini hatutazika roho yake.
Yeye ni mashahidi kwamba Ruge amegusa nyanja tofauti, watu tofauti. Kilio cha leo kimekuwa kikubwa sana, kuanzia bodaboda, mama ntilie, wasanii, watangazaji na watu wengine, kwa sababu Ruge alikuwa amesimama sehemu zote akisaidia watu.
Ruge alinifundisha kutazama ulimi wangu unasema nini na kwa nani, na uzito wa kauli zetu kwa watu. Kwa hili amekuwa mwalimu wangu.
Vile vile aliamua kuingia kwenye biashara hii ya habari, burudani, tukashirikiana vyema kabisa kuanzisha Clouds FM kwa jasho, machozi na mahangaiko mazito, lakini leo kila mmoja anafahamu maisha yaliyoguswa na redio ya watu Clouds FM.
Kwa bosi hamna kulalamika hauna hichi hauna kile. Kwa bosi unataka ueleze umevuja jasho kiasi gani, umefanya mangapi. Kwa hiyo kama leo tunataka kuyarithi na kuyaendeleza ya Ruge Mutahaba, na wakumbusha maumivu ya mchakato wa lazima. Pumzika kwa amani, Jemedari Ruge Mutahaba.
Marehemu Ruge Mutahaba ameacha watoto watano na anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatatu kijijini kwao mkoani Kagera.
Kurejea katika Chama cha Mapinduzi kwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, ambaye kwa miaka mitatu iliyopita alikuwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kumetafsiriwa kusababishwa na sababu kadhaa ikiwemo ya mabadiliko ya kiutendaji na kisiasa nchini. Estabela Malisa anatuarifu.
Azam TV imezungumza na mmoja wa wachambuzi wa masuala ya siasa hapa nchini, Dr. Benson Bana, siku moja baada ya Lowassa kurejea CCM.
Labda hatoshi mwaka 2020 kugombea urais au hana nia hiyo tena. Na pili, ajenda labda ambayo ilikuwa inamsukuma kuwa kule haipo tena. Kwa hiyo kuondoka kwake kwa kweli ni pigo, sio tu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni pigo kwa kambi nzima ya upinzani. Lakini mapigo hayo katika tasnia ya siasa ni ya lazima. Upinzani anauacha ukiyumba. Lowassa alikuwa ni lulu, alikuwa ni tunu, alikuwa ameongeza nguvu kubwa ndani ya upinzani.
Hapo jana Lowassa alitangaza rasmi kurejea katika chama chake cha zamani cha CCM na kupokelewa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni Rais Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wengine waandamizi wa chama hicho katika ofisi ndogo za makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam.
Nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mheshimiwa Lowassa, tunakukaribisha sana. Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni, na mimi nataka kukuhakikishia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tutaendelea kutoa ushirikiano wako, na ukweli wewe hujabadilika, bado ni CCM kabisa. Hongera sana.
Waziri mkuu huyo mstaafu mara baada ya kukihama chama chake cha CCM mwaka 2015 alipata nafasi ya kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kushika nafasi ya pili nyuma ya Rais Dr. John Magufuli ambaye aliibuka mshindi katika uchaguzi huo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo amewataka wakurugenzi wa halmashauri tatu za mkoa huo kufikishwa na kuhojiwa mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kutokana na tuhuma ya kukaidi kutoa mikopo kwa makundi ya wajasiriamali wa halmashauri zao, ikiwa ni zaidi ya miezi 8 tangu kuanza kutekelezwa kwa bajeti ya fedha ya mwaka 2018-2019. Sami Kisika anatueleza zaidi.
Agizo hilo la mkuu wa mkoa wa Rukwa linawakuta wakurugenzi wa halmashauri za wilaya Kalambo, Sumbawanga na Nkasi ambao hadi leo hawajatoa mikopo kwa makundi ya vijana, wanawake na walemavu licha ya mwongozo wa bajeti ya serikali kuwataka kufanya hivyo, wakati wenzao wa manispaa ya Sumbawanga wakiwa wametoa takriban shilingi milioni 170 kwa awamu mbili tofauti.
Hii ni hoja ambayo mkoa tunapaswa kujibu ndani ya mkoa. Wakati mmoja anatoa kwa 100% kile ambacho anategemea kitoe, mwingine anatoa sifuri ndani ya mazingira ya aina moja, na unakusanya mapato.
Wakati halmashauri hizo zikionekana kusuasua, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga Jacob Mtalitinya yeye anasema kuwa utoaji wa mikopo katika halmashauri yake umefanikiwa kutokana na kiwango cha makusanyo ya mapato kuzidi kuongezeka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa taarifa, hadi kufikia leo tumekusanya kiasi cha bilioni 2 karibu na milioni 100. Kwa lugha rahisi, tukitoa vyanzo vya TARURA ambavyo ni milioni 110, tuna 100% ya makusanyo.
Tahadhari ikatolewa kwa wanufaika wa mikopo hiyo.
Niye mliobahatika kupata mkopo, mlipe ili na wenzenu waje wapate nini? Mikopo. Msipolipa it means na watu wengine hawataweza kupata nini? Mkopo.
Mama, ndugu zangu, leo tunaenda kupewa mikopo hii. Kina baba waliotutelekeza na watoto na waliotuacha leo tutawasikia wanapiga hodi, msiwafungulie.
Najisikia furaha sana kupata mkopo kwa vile mkopo tumeufukuzia sana. Tumeanza muda mrefu, hatimaye leo tumepata, kwa hiyo tuna furaha sana kwa kweli. Sina lingine, tunataka tukaongeze kwenye bidhaa yetu ya kikundi iendelee.
Kutolewa kwa mikopo ya jasiriamali kunaweza kuwa chachu ya makundi ya wanufaika kujikwamua kiuchumi na kutoa mchango wao katika ulipaji wa kodi kwa serikali. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Singida imewataka wafanyabiashara mkoa huo Kuwabaini watumishi wa mamlaka hiyo wenye tabia ya kuwanyanyasa na kuomba rushwa wakiwa kazini ili waweze kuchunguzwa na kuchukuliwa hatua. Kauli hiyo imetolewa na kaimu meneja wa TRA mkoa wa Singida Watson Massa katika mkutano wa kujadili changamoto zinazowakabili wafanyabiashara wa mkoa wa Singida ikiwemo suala la ulipaji wa kodi kwa hiari. Emmanuel Amas ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkutano kati ya wafanyabiashara na watendaji wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Singida. Swala kubwa lililojadiliwa hapa ni kuwekana sawa kuhusu ulipaji wa kodi, maadili, utunzaji wa kumbukumbu za biashara, na makundi haya mawili yanaswa kuacha kuhasimiana bali yashirikiana katika utendaji wa kazi. Baadhi ya wafanyabiashara wa mkoa wa Singida wakaonyeshea kidole baadhi ya watumishi wa TRA ambao wanatumia mamlaka walionayo vibaya kuwanyanyasa wafanyabiashara.
TRA anakuja ofisini anakuambia kwa nini umeweka photocopy pale. Sasa photocopy ina maana saa nyingine ofisi yangu ina mapanya. Sasa naona hiyo tini ile original ni hifadhi niweke kwenye faili. Kitu ambacho TRA ingetakiwa aje aniambie hivi, ile copy umeweka pale tuonyeshe original, mimi nimuonyeshe original.
Tengeneze sheria za kulipa kodi zinazoendana na hali zetu. Kwa kuwa tuna wafanyabiashara wasomi na wengine sio wasomi na wengine wanafurahia mfumo huo, basi tutengeneze dirisha linalolingana na Mtanzania halisi.
Kaimu meneja wa TRA mkoa wa Singida Watson Massa anasema kama wapo watumishi wenye tabia hiyo apatiwe taarifa za siri ili waweze kuchunguzwa na kuchukuliwa hatua.
Amekwenda kinyume cha taratibu, sheria na kanuni. Kwanza kuna kamati ya maadili ya mkoa ambayo kiongozi wake ni meneja wa mkoa wa TRA, na kuna kamati ipo na pamoja na wasaidizi wake, na kuna afisa ambayo yuko afisa wa maadili kuangalia kitu kibainika kama kuna kitu cha maadili kimetokea, basi tunachukua hatua zinazostahili. Kama iko juu ya uwezo wa mkoa, basi tunapeleka makao makuu.
Manuel Amasi, Azam News, Singida.
Wananchi wa kijiji cha Ihulike kata ya Ushirombo wilayani Bukombe mkoani Geita waishio kando kando mwa hifadhi ya Kigosi Muyovosi wanaishi kwa hofu kufuatia malalamiko ya kitendo cha baadhi ya askari wanyamapori kudaiwa kuwabambikiza kesi za kuingiza mifugo yao ndani ya hifadhi hiyo, kitendo walichodai kuwa si cha kweli. Wananchi hao wamedai askari hao wamekuwa wakivuka mipaka ya hifadhi na kuingia kwenye makazi ya watu kisha kufungulia mifugo ya wananchi kama vile ng'ombe na mbuzi na kuwaswaga kwenye hifadhi hiyo ili wananchi waonekane kuwa ni waharibifu kwa kuvunja sheria na taratibu za hifadhi. Taarifa zaidi na Esther Sumira kutoka Geita.
Malalamiko hayo wameyatoa kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kijiji cha Ihulike, mkutano uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa jimbo la Bukombe Doto Biteko, na kudai wanapofuatilia mifugo yao huambulia kipigo, hali inayosababisha kuishi kama wakimbizi kwa sababu ya hofu.
Tulipofuatilia kwamba zile ng'ombe zilikuwa kwenye mazizi ya watu wakazipora, maana tuliamini kwamba wamezitoa kwenye mazizi ya watu kwenye eneo tu la jirani yangu pale kwa mzee Edward Mjiba, walipita tena na penyewe kutaka kuchukua kufungulia ng'ombe kwenye zizi.
Na unajua kwa nini nawapenda? Mlinichagua bila hiana yoyote kabisa. Nilikuja hapa sijulikani, Wahifadhi waliweza kupitisha ng'ombe kwenye mashamba yetu. Mpaka sasa hivi zile kaya zilizopitishiwa makundi yale ya ng'ombe zina hali mbaya ya njaa. Simama niseme, nilichaguliwa kuwa mbunge wa wilaya ya Bukombe.
Yaani ukienda tu kuambia kwamba jamani, mbona mnapitisha, wanaanza kukupiga.
Wakati nachaguliwa kuwa mbunge wa wilaya ya Bukombe, mtandao wa barabara ilikuwa kilomita 256.
Na waliendelea hivyo mpaka wakafikia Kiziba na wakapiga mtu mpaka akalazwa hospitalini. Na huyo mtu naona amemaliza karibu ya mwezi amelazwa.
Leo nimesimama hapa, mtandao wa barabara ni
Akijibu malalamiko hayo, mbunge wa jimbo la Bukombe Doto Biteko amesema serikali inashughulikia suala hilo kwa kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za wananchi, hivyo wamewasihi kuwa na subira kipindi hiki kwa kutovamia hifadhi.
na yule aliyehusika kuwapiga wale wananchi, muulizeni mheshimiwa diwani, hayuko kazini. Hii ni serikali inayofanya kazi. Huwezi kunyanyuka huko umekula mchembe wako, una bunduki ya serikali, ukaja kukamata watu wako shambani wanalima, ukawapiga kama wewe huna mzazi. Tulichukua hatua, tuliwasiliana na watu wa maliasili, wale wahusika wote walisimamishwa kazi na wameondolewa kazini, hamtawaona tena.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Naam, bado naendelea kuwa nami katika Habari Wikendi. Mimi ni Rose Mrutu, nitarudi.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa naelekea huko Zanzibar ambako zaidi ya shilingi bilioni 2 zimetumika kufunga mikanda ya kubebea mizigo katika eneo la kuwasili na kuondoka abiria kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar, ambao idadi ya watumiaji wake imefikia zaidi ya watu 1,200,000 mwaka jana. Mkurugenzi mipango na miradi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, Saif Abdalla Juma, amesema mfumo huo utasaidia kupunguza adha ya wasafiri kutumia muda mrefu kusubiri mizigo yao. Ali Isa anatuarifu zaidi.
Ni zoezi la ufungaji wa mkanda wa mizigo eneo la kuwasili abiria katika uwanja wa ndege wa Zanzibar. Mkanda huu kila mmoja ukiwa na uwezo wa kuweka mizigo 40 kwa wakati mmoja. Akizungumzia mradi huo, mkurugenzi mipango na miradi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, Seif Abdallah, amesema lengo la mradi huo ni kuona uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar unaendana na mabadiliko ya kiteknolojia na kusaidia ongezeko la wageni wanaotumia uwanja huo.
Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya muda ambao abiria wamekuwa wakilalamikia wa kuchukua mizigo yao, lakini vile vile njia ya uchukuaji wa mizigo kwa kutumia mikono ilikuwa haiko sawa na ni kinyume na viwanja vingi vya kimataifa duniani.
Akikagua maendeleo ya mradi huo, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, Hamdani Omar Makame, amesema mfumo huo utakapokamilika utaongeza ufanisi katika uwanja huo wa ndege.
Itakuza kiwango cha kiwanja chetu, huduma zitakuwa zimekwenda vizuri zaidi, watu watapendezewa. Yakikamilika hayo, maanake tuna imani kwamba wateja sasa wa uwanja tutaongeza idadi.
Naye mtaalamu wa mawasiliano wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar amesema utekelezaji wa mradi huo upo katika hatua za mwisho licha ya kukabiliwa na changamoto ya ufungaji wa umeme kwenye mfumo huo.
Kwa sababu ya mambo ya technical upande wao ambao wanafunga na upande wetu, yani kushare yani zile information yani on time, kwa sababu hata na wao during manufacture na nini hatukuweza kupata load ya kuchukua ule umeme unaohitajika kwa pale.
Huu ni mkanda wa kubebea mizigo ambao umeanza kazi kwa majaribio katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Mkanda huu unatajwa kusaidia kuondosha msongamano wa abiria wanaosubiri mizigo, na kwa sasa mizigo yao itafika hapa na kuweza kuonekana kwa urahisi zaidi katika muda mfupi. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascas Muragili amepiga marufuku matumizi ya magunia aina ya net kwa ajili ya kupimia vitunguu baada ya kugundua kuingizwa kinyemela kwa magunia ambayo yana uzito wa kilo zaidi ya 122.4 kwenye soko la kimataifa la vitunguu la Misuna, hali ambayo ni kinyume na maelekezo ya serikali yanayotaka magunia yote yatakayotumika kupimia vitunguu kuwa na uzito usiozidi kilo 100. Mkuu huyo wa wilaya Singida ametoa agizo hilo wakati anazungumza na wakulima na wafanya biashara katika soko hilo baada ya kufanya ziara ya ghafla kufuatia kuwepo taarifa kutoka kwa wakulima kuhusu wizi wa vipimo unaofanywa na wafanyabiashara kwenye soko hilo. Emmanuel Amas anatueleza.
Mikakati ya kutatua changamoto hii imeelezwa na mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Elisha Gaguti alipokagua baadhi ya vigingi vilivyowekwa kwenye mpaka wa Mtukula katika maeneo ya vijiji vya Kakunyu, Bubale na Bugango ambavyo havifikiki kutokana na ukosefu wa barabara, jambo ambalo walazimu wanaoenda kwenye vijiji hivyo kupitia nchini Uganda.
Kizungumkuti kimewakuta wakulima wa zao la vitunguu katika wilaya ya Singida kufuatia kupigwa chenga ya mwili na wafanyabiashara wa zao hilo baada ya kuingiza kinyemela magunia aina ya neti ambayo yana ujazo mkubwa, kitu ambacho ni kinyume na maelekezo ya serikali.
Nataka niwaambie ndugu zangu, kila anayeng'ang'ania kitu kuna wizi, lakini utii ni bora kuliko sadaka.
Sababu soko letu linatunyanyaza, linatukamua kila geti unapoingia, wanakuambia kichele hairuhusiwi. Angalia 200,000. Itabidi kama unataka mali isioze unatoboka kidogo.
Njama mbaya za baadhi ya wafanyabiashara wa vitunguu za kuwahujumu wakulima wa zao hilo zimegonga ukuta baada ya serikali ya wilaya Singida kuchukua hatua kali za kudhibiti hali hiyo.
Nakumbuka mwaka jana serikali iliidhinisha matumizi ya neti ambayo tumeikuta ina kilo 71 point ngapi? Point 6. Lakini wafanyabiashara Wamekwenda wamesana viwanda, wametengeneza neti zingine zenye ujazo wa kilo 122. Kuanzia sasa vipimo vyote vyenye uzito wa zaidi ya kilo 100 havitaruhusiwa kutumika katika wilaya nzima ya Singida, iwe hapa sokoni, iwe mashambani, katika biashara hii ya vitunguu.
Je, kuhusu vipimo vinavyozidi kilo 100 katika masoko na maeneo ya mashambani katika wilaya ya Singida navyo vitaruhusiwa?
Ili kuondoa utata kumchanganya mkulima, kuanzia sasa matumizi ya neti ni marufuku kama kipimo cha mauzo ya kitunguu, ili tusimchanganye mkulima, kwa sababu yeye akija na bidhaa zake hapa haelewi kwamba hiyo ni neti kubwa au ndogo. Tunatumia magunia.
Baada ya kutokea vuta ni kuvute kuhusu ujazo wa vitunguu katika soko la kimataifa la Misuna, mkuu wa wilaya ya Singida amepiga marufuku ujazo wa magunia aina ya neti. Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.
Naam, na sasa ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 na Jamali Hashim.
Rose Mrutu, hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Usiku huu takribani baadhi ya maeneo mengi ya nchi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo, na baadhi ya maeneo mengine tunatarajia kuwa na ngurumo za radi, na hii inajidhihirisha katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na mvua nyepesi usiku huu katika jiji la Dar es Salaam, Morogoro, lakini maeneo ya pwani ya kusini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinaambatana na ngurumo za radi. Mvua hizo zinaambatana na ngurumo za radi tunatarajia kuwa na maeneo nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu. Ukanda huu wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na ngurumo za radi tu isipokuwa katika mji wa Bukoba na Mwanza, na hali kadhalika Tabora. Hapa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu hapo kesho. Sasa maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Ukanda wa Ziwa Victoria katika mji wa Bukoba hapa tunatarajia kwa siku ya kesho mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, hali hii vile vile tukitarajia katika maeneo mengine yaliyobakia. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma na maeneo mengine haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Wakati katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, hali kadhalika maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, isipokuwa mji kasoro bahari Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi tu. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia maeneo yote haya kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Tuseme kwamba maeneo mengi ya nchi yamejaliwa kuwa na mvua kwa siku ya kesho. Hivyo ni vema basi wakulima wakaangalia kwa namna gani wanaweza wakazitumia mvua hizi kuzalisha mazao yanayoendana na hali hii. Mimi ni Jamal Hashim, alamsik. Hadi wakati mwingine tena, nikurejeshe kwake Rose Mrutu kwa ajili ya kuhitimisha habari.
Naam, nami nahitimisha taarifa hii kwa muktasari. Rais Magufuli awaongoza mamia ya waombolezaji jijini Dar es Salaam kuaga mwili wa Ruge Mutahaba.
Kuondoka kwake kwa kweli ni pigo.
Baadhi ya wachambuzi wasema kurejea kwa Edward Lowassa CCM ni kutokana na kukosa alichokifuata upinzani. Bana asema ni pigo kwao. Naam, shukran sana mtazamaji wa Azam News na kutakia usiku mwema. Kwa niaba ya wote walioandaa habari wikendi usiku huu, mimi ni Rose Mrutu.